Washukiwa watatu kwenye kesi ya kung'olewa macho na kudhulumiwa kwa mtoto Junior Sagini wana kesi ya kujibu. Mahakama Kuu mjini Kisii imeamuru haya huku washukiwa hao wakiamua kujitetea kibinafsi baada ya kuiambia mahakama kuwa hawana mashahidi. Crispin Otieno ana mengi zaidi.
Kwa mara nyingine, washukiwa watatu katika kesi ya mtoto Junior Sagini walirejea tena mahakamani kuhusiana na kesi hiyo. Hii leo mahakama ya Kisii ikisema Pacifica Nyakerario, Maina Ochogo na Rael Nyakerario wote wakiwa na kesi ya kujibu baada ya upande wa mashtaka kukamilisha uchunguzi wao.
Kwamba mlimsababishia majeraha ya kudumu Brighton Junior Sagini kwa kutoa macho yake mawili. Nimezingatia ushahidi wa upande wa mashtaka ambao waliweza kuita mashahidi 10 kuiunga kesi yao. Pia nimeweza kuzingatia yale maelezo ambayo iliweza kujitokeza wakati mawakili wenu wakiweza kuwahoji wale mashahidi.
Mahakama hiyo ilisema kwamba kabla ya kuwapa fursa washukiwa kujitetea, iliangazia uhalisia wa kesi hiyo kwa kina iliyoripotiwa kati ya tarehe 13 na tarehe 14 mwezi Disemba mwaka jana, baada ya watatu hao kuhusishwa na madai ya kumtoa macho malaika huyo wa miaka 3.
Pia nimeweza kuzingatia yale maelezo ama oral submissions ya wakili wa upande wa mashtaka Mr. Kaino pamoja na wakili wenu Mr. Magara. Baada ya kufanya hivyo, nafikia uamuzi ya kwamba kila mmoja kwamba upande wa mashtaka umeweza kuthibitisha kesi ambayo iko wazi dhidi ya kila mmoja wenu. Sababu hiyo, koti hii itakuhitaji wewe Alex, Pacifica na Rael kuweza kujitetea.
Tarehe 24 mwezi jana, mahakama hiyo ilifanya kikao katika kijiji cha Ikuruma, eneo ambalo tukio hilo lilifanyika, na ni hapo ambapo shahidi mmoja ambaye yuko chini ya ulinzi wa serikali alipobaini kuwa Maina Ochogo alihusika pakubwa katika kisa hicho baada ya kuonekana na kisu usiku huo. Mbeleni, mtoto Sagini pia alimtaja nyanyake Rael Nyakerario kwa kushiriki katika unyama dhidi yake. Kesi hiyo inatarajiwa tena mahakamani tarehe 28 Aprili mwezi huu. Na huku kesi ya mtoto Junior Sagini ikikaribia kutamatika, mahakama sasa iko tayari kusikiza upande wa washukiwa kujitetea mahakamani, huku upande zote mbili zikiwa na matumaini kwamba mwisho wa siku haki itatendeka. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.